Sasa hivi kuna ile watoto wetu wanakuja anasema nina girlfriend, na dhambi haibadilishwi kwa Kiingereza. Dhambi kwa Kiingereza inakuwa ni dhambi, na kwa Kiswahili ni dhambi. Haibadilishwi kwa kusema huyu ni boyfriend, huyu ni mzinzi mwenzangu. Hiyo labda ungesema, usiseme huyu boyfriend, girlfriend, sema huyu ni mzinzi mwenzangu, kwa sababu tunatambua ndoa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kanisa tutaungana kupinga dhambi, tutawatoa watu kwenye mikono ya shetani. Unakuta tunaombea watu mapepo yawaachie, hayawaachii. Laana ziwaachie, haziwaachii. Na mapepo yanasema huyu ni wetu, huyu ni wetu. Kwa nini? Kwa sababu mapepo yameweka ngome, yamezingira pale. Huyu mtu hatoki, ameweka kibanda cha dhambi. Na eneo muhimu ambalo shetani analitumia kimkakati, niliongea pale nyuma, anatumia katika vitu tunavyovipenda. Samson alipenda wanawake na ndio hao waliomwangusha.